مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله أجمعين. أحبتي في الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Watukufu wa Islam, katika maudhui yetu ya leo ya khutba tutaeleza juu ya ahmiyatu tauba wa fadluha, umuhimu wa tauba na ubora wake. Ndugu zanguni, katika masiku ya kawaida yasiyokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tuko ndani yake sasa hivi, tauba, arrujuu ila Allahi, ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analihimiza na kuwatanabahisha wanadamu kurudi kwake. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza turudi kwake? Wa huwa ghaniyun anil alamin, hali ya kuwa yeye si mhitaji kwa walimwengu. Hata walau kafarna kulluna jami'an, hata kama sisi wote tungekufuru tukawa hatumwabudu Allah, kama yule kafiri mmoja ambaye ni kafiri mkubwa zaidi, wote tukufuru tusimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala amejitosha, hana haja na tauba zetu kwamba kuna kitu kinazidi kwake, utukufu wake unazidi, la abadan, bal manfaa ya tauba yanarudi kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala huwa ghafuru rahim, huwa arhamur rahimin, yeye ni mwingi wa kusamehe, bali ndiye mwenye huruma zaidi kuliko wote unaojua wenye huruma. Hata mama ambaye anamhurumia mtoto wake, huruma zake ni kidogo mno ukilinganisha na huruma za Allah subhanahu wa ta'ala, bali yeye ndiye mwenye kuwahurumia wenye kuhurumia wengine. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa yarudha an ta'atikum, anaridhika kutii kwetu, sisi tukimtii huwa anaridhika, lakini hanufaiki na chochote. Wala yarudha liibadihi alkufra, na haridhiki siku zote kwa waja wake kukufuru. Kwa nini? Kwa sababu ameahidi yeye yoyote atakayekufuru katika waja wake atamwadhibu. Na inna rahmata llahi sabaqati ghadabahu, hakika huruma ya Allah iko mbele zaidi kuliko ghadhabu zake. Allah subhanahu wa ta'ala hupenda kusamehe, yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Allah subhanahu wa ta'ala hupenda wale wenye kurudi kwake na wenye kujitakasa kutokana na madhambi. Basi ndivyo alivyojichagulia mwenyewe kwamba anapenda kusamehe, ni mwingi wa rehema subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anatuhimiza mno tutubu, turudi kwake, kwa sababu hataki kutuadhibu. Naam, kaweka pepo na moto, hakuna nyumba nyingine.
Kaweka pepo na moto kwa wanadamu. Wale ambao watamtii anawaingiza katika rehema yake katika pepo, na wale watakaomuasi na kumkufuru atawaingiza katika adhabu, kwa sababu yeye amechukua ahadi kwetu sisi ya kwamba tuje duniani kuja kumwabudu yeye peke yake, na tukaridhia jambo hilo, na ndio maana akaamua kuweka utaratibu huu aliouweka baada ya sisi kukubali kwamba tunakwenda kumwabudu, kwamba siku ya Kiyama mtakaporudi hapa nitawahisabu, niangalie ni nani ambaye ametimiza hii ahadi aliyochukua kwangu na yule ambaye hakuitimiza. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana sisi tutubu. Watukufu wa Islamu, katika aya nyingi za Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anajieleza namna ambavyo yeye anapenda kusamehe na anapenda wenye kutubu. Tukija katika zama za mwanzo wa manabii kupelekwa kwa wanadamu, Nabii Nuh alayhi salam. Nabii Nuh kama tunavyofahamu alifanya dawa kuwalingania watu wake ambao walikuwa wakiabudu masanamu miaka 900 1000 kasoro 50, akawalingania kuwaonya na kuwanasihi waache kumkufuru Allah, waache kumshirikisha Allah. Akafanya kazi hiyo muda mrefu, lakini watu wake wakawa wakaidi ila wachache. Na katika kueleza namna ambavyo amefanya kazi hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemnukuu na kuyaweka haya katika kitabu chake kutuonyesha na kutufundisha namna ambavyo aliwahimiza watu wake kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi unaporudi kwake hukufungulia milango ya rehma zake, ukapata ambayo ni adimu kuyapata kutokana na kathratul istighfar. Qala Allahu Ta'ala, akasema Allah mtukufu kumnukuu Nuhu alayhi salam, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran. Nuhu akawaambia watu wake, nikawaambia ombeni msamaha kwa Mola wenu, kwa hakika yeye ni mwingi zaidi wa kusamehe. Mtakapofanya hivyo, yursilu samaa alaikum midraran, atakuleteeni mvua mfululizo. Mvua ambayo mnaihitaji itakuja kama mnavyoihitaji. Mfululizo sio ile ya kuharibu, no, kila panapohitajika mvua atakuleteeni kwa ajili ya manufaa yenu. Halafu si hivyo tu, wayumdidukum bi amwalin wa banin, atakuzidishieni kizazi na mali, atakuzidishieni mali na watoto. Ndugu zanguni, istighfari, kurudi kwa Allah, kuomba msamaha kwake ni sababu ya kupata mali hapa duniani na sababu ya kupata watoto, tena kizazi kizuri. Na si hivyo tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema wayaj'al lakum anharan na wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anharan, na atakuotesheni mabustani, mashamba yenu yatakuwa mazuri, yatakuwa na mimea mizuri, yatakuwa na rutuba nzuri, yatakuwa na mazao mazuri, kila mkipanda mtakuwa mnavuna vizuri. Na si hivyo tu, na mito pia atakuleteeni yenye kupitisha maji kipindi ambacho hakuna mvua, mtakuwa mnamwagilia mkitaka. Ndugu zanguni, hii hali tulionayo ya ugumu wa maisha ni kutokana na mikono yetu. Wala yadhlimu alibadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawadhulumu waja wake. Watu ndio wenye kujidhulumu nafsi zao kwa kumwasi Allah. Wakishamwasi Allah, basi huletewa hali ambayo inastahiki kutokana na maasi yao. Kwa hiyo kutokana na istighfari, pale watu wanaporudi kwa Mola wao wakajitahidi katika kumwabudu na kumwomba msamaha, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwapelekea mvua, huwateremshia mvua yenye manufaa ambayo haina madhara. Na mvua hiyo ikishakuja hupata mali nyingi, Mazao mengi, mali nyingi, na pia kutokana na istighfari hiyo watu hupata watoto na kupata maisha mazuri. Ndugu zanguni, haya ni katika masiku ya kawaida tunahimizwa tufanye istighfari, tufanye tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika musimu kama hizi, musimu wa mwezi wa Ramadhani, tauba inahitajika zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba itakapokuwa mwezi wa Ramadhani, ule usiku wa kwanza tu wa mwezi wa Ramadhani, basi Allah subhanahu wa ta'ala hufunga milango yote ya moto. Milango ya moto yote hufungwa na hufunguliwa milango yote ya pepo. Milango yote 8 ya pepo hufunguliwa. Kwa nini ifungwe milango ya moto? Ni kutokana na uchache wa sababu za kumuingiza mtu motoni. Kwa nini kuwe na uchache wa kumuingiza mtu motoni? Zile sababu ni kutokana na wingi wa fadhila na thawabu mtu anazozipata akifanya matendo machache. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala huwa anafunga milango ya moto kutokana na uchache wa wenye kufanya madhambi na uchache wa kuwaandikia waja madhambi, kwa sababu huwaandikia thawabu nyingi mno kutokana na matendo anayoyafanya. Thawabu huzidi tofauti na siku za kawaida. Yale ya sunna tunayoyafanya huandikwa faradhi, na ya faradhi mtu akifanya faradhi huandikiwa 70, kama vile ameswali faradhi 70. Kwa hiyo kunakuwa na watu wengi sana ambao wanaachiwa huru kutokana na hukumu ya moto waliokuwa wamewekewa, ile itqum minan nar. Kunakuwa na watu ambao kwa kipindi cha mwaka mzima kutokana na madhambi walioyafanya inafikia hatua Allah subhanahu wa ta'ala anapitisha kwamba fulani na fulani kutokana na kiwango walichofikia cha madhambi na kufuru, hawa ni watu wa motoni. Lakini anapowafikishwa mtu katika mwezi huu akarudi kwa Mola wake usiku wa kwanza tu, usiku wa kwanza tu wa mwezi wa Ramadhani, kuna itqu minan nar, kuna kuachiliwa huru na moto, kwa maana ile hukumu Allah aliyokuwa ameiweka ya kumwadhibu fulani na fulani siku ya Kiyama motoni huifuta. Kwa hiyo hii ndio sababu ya kwamba milango ya moto inafungwa kutokana na sababu nyingi za watu kuingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka matendo ya watu kuyafanya ili wapate pepo ya Allah, wapate msamaha wa Allah. Kwa hiyo twatakiwa kujipinda. Kwa hiyo inapokuwa usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani, basi milango ya moto yote hufungwa na hufunguliwa milango ya pepo, na hufungwa pia, hutiwa minyororo maradatu, hutiwa minyororo mashaitani na maradatu aljinni, wale mashaitani ambao walikuwa wakishawishi watu, viongozi wale wa mashaitani waliokuwa wakishawishi watu, pamoja na maradatu jini waliopindukia mipaka katika uovu miongoni mwa majini, hutiwa minyororo ili kumwacha Muislamu awe huru, asipate vishawishi vya kufanya matendo mazuri ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala husamehe waja kwa kiasi kikubwa mno. Ni mwezi ambao kuna rehma, kuna maghfira, kuna itku minan nar ndani ya mwezi huu, na haya yote huanza siku ya kwanza tu ya usiku wa Ramadhani. Ndugu zanguni, tuko katika msimu wa mwezi wa Ramadhani na twatakiwa tujipinde kikweli kweli ili tuweze kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala na kusamehewa madhambi yetu na kuandikiwa tuwe ni katika watu wa peponi, badala ya kwamba tulikuwa pengine tumeandikiwa ni watu wa motoni. Hii ni fursa ambayo mtu akikosa atakuwa amezuiliwa kheri nyingi mno, kama ambavyo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akipanda katika mimbar, alipoanza kupanda akasimama akasema amin.
Akapanda kidato cha pili akasema pia amin, na cha tatu akasema amin. Baadaye akaulizwa na maswahaba kwamba mbona ulisema amin wakati unapanda? Kawaambia, alinijia Jibril akaniambia kwamba aingie motoni au ataingia motoni yule ambaye mwezi wa Ramadhani umemkuta hakufanya kila sababu za kufutiwa madhambi na kuingizwa katika pepo. Sema amin. Mtume akasema amin. Akasema tena ataingia motoni yule ambaye amewakuta wazazi wake wawili na akawadiriki na au mmoja akaishi nao mpaka wakamtoka wakafa, akawa amekosa sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah. Sema amin. Akasema amin. Halafu la tatu akasema kwamba ataingia peponi motoni au aingie motoni yule ambaye nimetajwa mbele yake hakuniswalia. Sema amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amin. Kwa hiyo mahalu shahid ni katika mwezi wa Ramadhani, pamoja na kwamba mambo yote ukiyafanya katika wakati huu yanakuwa na thawabu nyingi mno. Mtu akifanya birru liwalidaihi, kuwafanyia wema wazazi wake wawili katika mwezi huu wa Ramadhani, ujira wake unakuwa mkubwa zaidi kuliko katika miezi mingine. Hivyo hivyo mtu akimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku za kawaida, kwa swala moja huandikiwa swala 10 au rehema 10 na kufutiwa madhambi 10 na kupandishwa daraja 10. Lakini unapoyafanya haya ndani ya mwezi wa Ramadhani, thawabu zake zinakuwa ni nyingi zaidi. Na ndugu zanguni, amali tunazozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani thawabu zake zinakuwa nyingi zaidi kuliko amali tunazozifanya katika miezi mingine. Kwa hiyo tunatakiwa kujipinda kisawasawa na tuone tofauti kati ya mwezi huu na miezi mingine. Watu wajitahidi kusimamisha swala tano za faradhi kwa jamaa na kujitahidi kuswali swala za sunna za rawatibu na nawafil na kusoma Qur'ani kwa wingi na pia kutoa sadaka kwa wingi na kusamehe kwa wingi na kuwatendea wema wenzetu na wazazi kwa wingi mno. Ndugu zanguni, tuko katika msimu wa mwezi wa Ramadhani. Katika hali ya kawaida, ndugu zanguni, hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu akielezea namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa na furaha kubwa kwa mja wake kurudi kwake. Yaani kurudi kwake maana yake kuacha madhambi na kurudi kutubu, akatubu kwa Allah, akawa anaendelea kufanya matendo mazuri. Anasema Anas ibn Malik radhiallahu anhu kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lillahi ashaddu farhan bitaubati abdihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa na furaha kubwa mno kwa kurejea mja wake, kwa tauba ya mja wake, kwa sababu tauba maana yake ni arrujuu anil maasiya, ni kuacha maasi kurudi kwa Allah. Sasa Allah anakuwa na furaha kubwa kwa mja wake ambaye anarudi kwake baada ya kwamba alikuwa ni mwenye kumuasi. Min ahadikum birahilatihi, anakuwa na furaha kubwa kuliko mmoja wenu kwa mnyama wake, kwa kipando chake. Pale anapokuwa mtu ana kipando chake, allati alaiha taamuhu wa sharabuhu, kipando ambacho ndani juu yake kuna chakula chake halafu na kinywaji chake. Fadhallaha fi ardhin falati, alipokuwa akisafiri huyo mtu na kipando chake, kama ni mnyama ngamia, farasi au punda, anasafiri halafu amefika katika ardhi ya jangwa, ghafla ule mnyama akampotea katika ardhi ya jangwa ambayo kuna joto kali mno na masafa anayokwenda ni marefu, safari ndefu. Mnyama mwenye mahitaji yake akampotea. Baada ya kumpotea, faltajaa qad aisa minha, kawa huyu bwana kutokana na alivyohangaika kumtafuta, mwisho Akakata tamaa, akaamua kulala, kajitupa tu akalala, akalala kwa kukata tamaa. Fabainama huwa kadhalika, wakati alipokuwa sasa katika hiyo hali ya kwamba amekata tamaa amelala, idh huwa biha qaiman, ghafla tu akamuona ule mnyama yuko mbele yake amesimama, amesimama ala ra'sihi, mbele ya kichwa chake. Falamma raaha, hakusimama kwamba amerudi chakula na kinywaji amekitupa huko, la, amerudi na kila kitu, amerudi na kila kitu chake, jambo ambalo hajalitaraji. Mnyama kampotea na mahitaji yake, kakata tamaa, kaamua kujitupa, kujinyoosha, akijua sasa mimi sina njia nyingine hapa, siwezi kutembea jangwani na joto, basi akaamua kujitupa chini katika hali ya kukata tamaa. Sasa alipokuwa katika hali hiyo, ghafla ule mnyama akajitokeza akiwa na kinywaji chake na chakula chake na kinywaji chake, naona eh? Fa akhadha bikhitamihi, akachukua zile kamba zake za kumuongozea yule mnyama. Waqal min ashaddi alfarhi, akatokwa na maneno akasema, kutokana na furaha iliyokuwa kubwa kumpata ule mnyama wake tena, akasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, E Allah, kwa hakika mimi ni muumba wako au ni mola wako na wewe ni mja wangu. Akhtaa min ashaddi alfarhi, alikosea kutokana na furaha kubwa. Sasa hii hali hebu iangalie hali hiyo ya furaha ya mtu huyo haizidi furaha ya Allah kwa mja wake kurudi akiacha maasi, akirudi kumwabudu Mola wake. Allah ana furaha nyingi zaidi kuliko huyu mja. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ana furaha kubwa kwa mja wake kurudi? Kwa sababu haridhii kufuru kwa waja wake, na pia Allah subhanahu wa ta'ala huwa hapendi kuadhibu waja wake, huwa anapenda kusamehe sana. Anafurahi kumwona mja wake ameacha maasi, amerudi katika toa yake. Ndugu zanguni, hebu tujitahidi kila mmoja akumbuke matendo yake na atubu kwa Mola wake na azimie kutorudia tena katika hali aliyokuwa nayo kabla ya kufanya tauba na kurudi kwa Mola wake. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nusalli ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Hibati fillahi usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, jambo la tauba ni jambo zito mno mbele ya Allah kutokana na mja anaporudi kwake, ni jambo zito mno katika siku za kawaida. Ama katika siku haya, ndio maana huu mwezi umeitwa Shahrul Maghfira, ni mwezi wa msamaha ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe waja wake kwa wingi. Na ni vizuri mtu kujua namna gani afanye tauba kwa Mola wake kutokana na madhambi, kwa sababu kuna madhambi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala huyafuta kutokana na matendo maalum mtu anayoyafanya. Madhambi madogo madogo hufutwa na baadhi ya amali. Kwa mfano, kuna madhambi mtu huyafanya, madhambi madogo anayofanya na mikono, pale anapotawadha madhambi yale huondoka, madhambi yale huondoka. Kuna madhambi ambayo hufutwa mtu akitoa sadaka hata kidogo. Kuna madhambi ambayo pia hufutwa kutokana na tasbihi na tahlili na tahmid. Kuna ambayo hufutwa madhambi madogo madogo, lakini kuna madhambi makubwa ambayo yatakiwa mwanadamu kukusudia hasa kufanya tauba, kurudi kwa Mola wake kwa kutimiza kanuni Au nguzo zilizowekwa ili madhambi hayo yafutwe. Pamoja na kwamba mambo haya tunayakariri kila wakati, lakini hatuoni jambo ambalo ni muhimu zaidi kulieleza kwa wanadamu kuliko jambo la kurudi kwa Mola wao, kwa sababu kullu bna adamu khata'un wa khairul khata'ina tawwabun, kila mwanadamu ni mwenye kufanya madhambi. Wanadamu wote wanafanya madhambi, lakini kuna wabora katika hao wenye kufanya madhambi. Ingawa wanafanya madhambi wote, lakini kuna wabora. Mbora wa wenye kufanya madhambi ni wale ambao wanafanya tauba, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika aya ya Qur'ani akisema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatun arduha samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, hebu fanyeni haraka kuendea msamaha wa Mola wenu, kuyaendea mambo ambayo itakuwa sababu ya nyinyi kufutiwa madhambi yenu, na ili mpate pepo ambayo upana wake ni kama mbingu na ardhi, imeandaliwa wacha Mungu. Wacha Mungu alladhina yunfiquna fi sarrai wadharrai, ni wale ambao hutoa katika kipato chao, hutoa wakiwa katika hali zote, wakiwa katika hali ngumu na wakiwa katika hali nzuri ya kimapato. Pale anapokuwa na mapato mazuri, basi hujitahidi kutoa kwa wingi. Naona liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi, atoe mtu kulingana na upana wake wa kipato chake. Sasa akiwa na hali nzuri hawi bakhili, anatoa kweli kweli kama Allah alivyomruzuku, na kipato kikipungua pia hutoa katika hali ile ile ya kipato chake, pamoja na kwamba kimepungua, lakini bado anatoa. Walkadhimina alghaib, na watu ambao wana tabia ya kumeza hasira zao. Walafina aninas, na wenye tabia ya kusamehe watu. Hawa ni wacha Mungu Allah aliyowaeleza kwamba amewaandalia pepo ambao mapana yake ni mbingu na ardhi. Na anasema Allah katika aya hii ikiendelea, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha wastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ni kwamba waumini hufanya madhambi, sio kwamba mtu akishakuwa muumini akishakuwa alim kwamba hawezi kutereza akafanya madhambi. La, yeye ni binadamu, na hadithi imekuja ikasema kullu bna adamu khata'un, kullu bna adama khata'un, wanadamu wote. Maneno kama haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayatamka katika zama ambazo kuna watu wabora zaidi, zama za mwanzo za maswahaba. Anayatamka ndani ya watu ambao ni wabora wa mwanzo wa umma huu, ni wabora zaidi kuliko wa mwisho wa umma huu, lakini amewahusisha pia na hadithi hii kwamba kila mwanadamu ni mwenye kukosa, ni mwenye kufanya madhambi, na wabora katika wale wenye kufanya madhambi ni wale ambao wanarudi kumuomba Mola wao msamaha baada ya madhambi. Kwa hiyo kila mwanadamu kuna uwezekano wa kufanya madhambi, bali wameumbwa katika hali ya kukosea, katika hali ya kukosea. Kwa hiyo na waumini pia wanafanya madhambi tena makubwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ndio anaeleza walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, ni wale pia ambao wanapofanya mambo ya fawahisha, mambo madhambi makubwa machafu, au wakadhulumu nafsi zao kwa kufanya madhambi mengine miongoni mwa shirki na nini. Unaona, Dhakarullaha, wakawa wanamkumbuka Allah baada ya kufanya madhambi kwamba mimi nimemkosea Mola wangu. Wanadamu wengine wao wanafanya madhambi tu moja kwa moja, wala hawajali kama tunavyoona, na wengi katika hawa ni makafiri. Makafiri wao madhambi ni mbele kwa mbele, hawakumbuki kufanya tauba, hawakiri kwamba kuna aliye juu yao atawaadhibu na kuwahisabu. Maana wangemkiri, wangemshuhudia kwa upweke, kwa umoja, wangesema ashhadu an la ilaha illa Allah. Kwa hiyo wao wanafanya madhambi tu, na sababu ya sisi kuwa Waislamu kutokana na kwamba tumemkiri Allah subhanahu wa ta'ala kwa shahada kwamba ni yeye peke yake, hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye.
Kwa hiyo hata tunapokosa yabidi tumuombe yeye msamaha, tusamehe. Kwa hiyo pale wanapofanya madhambi humkumbuka Mola wao na wakaomba msamaha wa madhambi yao. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na nani ambaye anasamehe madhambi isipokuwa ni Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kusamehe madhambi. Katika kitabu kimoja cha Ibn al-Qayyim kinaitwa Alwabilu Sayyib, kuna maneno ya ajabu sana ameandika pale ndani. Miongoni mwa maneno aliyosema kwamba mwanadamu au Muislamu aweza kuingia peponi kutokana na madhambi aliyoyafanya, na anaweza kuingia motoni kutokana na amali alizozifanya. Akaulizwa, kaifa hadha, na kuwaje hivi mtu afanye madhambi halafu iwe ni sababu ya kuingia peponi, wakati tunajua mtu akifanya madhambi huadhibiwa? Naam, mtu anaweza kufanya madhambi tena makubwa ikawa ni sababu ya yeye kuingia peponi, na mcha Mungu mwenye kufanya amali nzuri nyingi akajitahidi ikawa ni sababu ya yeye kuingia motoni. Lakini lazima ufahamu tafsiri yake inakuwaje. Ndugu zanguni, siku zote Ibilisi yurakibuna, huwa anatufuatilia sana kutafuta njia gani atatumaliza na kuterezesha tufanye madhambi, tumwasi Mola wetu. Ashaitanu yaidukumul faqra wa yaamuru bilfahshai, Sheitani siku zote hututisha na ufukara, ukitaka kutoa na kuambia utaishiwa, halafu anakuamrisha kufanya mambo maovu kutokana na ile pesa na nguvu zako na akili zako ufanye mambo mabaya. Sasa sheitani siku zote anakaa kutushawishi tufanye mambo mabaya. Sasa pale mwanadamu anapokuwa ameteleza kufanya mambo mabaya, itakapokuwa amefanya mambo mabaya pale na Allah subhanahu wa ta'ala akamwafikisha mpaka uwafikishwe, lakini sio ukachukulia kwamba ni kila mtu, ni yule ambaye ameafikishwa na tauba. Pale mtu anapokuwa ameteleza, na hii ni haswa kwa waumini, pale inapokuwa muumini ameteleza bila kukusudia, hata kwa kusudia, wakati mwingine ubinadamu unamjia mtu anafanya dhambi, lakini tabia ya muumini, hata kama dhambi ameiona hii ni dhambi anaifanya, lakini moyo unauma, tofauti na mtu mwingine. Moyo unauma, anatetemeka. Visa vingapi vya wacha Mungu tushavipata, anafanya madhambi huku analia, anafanya madhambi huku analia. Kwa hiyo anapofanya madhambi akawa ameafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufanya tauba, akamkumbuka Mola wake kisawasawa, mwanadamu ambaye ni mwenye kumwogopa Mola wake, kwa dhambi moja aweza kulia mwaka mzima, aweza kulia na kumuomba Allah na kujuta na kuahidi kutorudi katika yale madhambi. Mwanadamu ambaye ni ameafikishwa na tauba, pale anapofanya madhambi sio vyepesi kwake kuyasahau, atakiwa kujitahidi kila akikumbuka kumuomba Mola wake msamaha. Lakini ndugu zanguni, tabia ya Allah huwa anafuta madhambi katika muda ule ule wa kwanza kwa mtu anaporejea. Mtu anapofanya madhambi akawa amemkumbuka Mola wake akakomeka kutokana na ile dhambi, ikawa ameiacha haifanyi, halafu ikawa amejuta moyoni kwa nini amefanya dhambi ile, amejuta kumkosea Mola wake kikweli kweli, halafu akaazimia katika nafsi yake kwamba mimi sitokuja rudia dhambi hii, ile tu ile, Allah subhanahu wa ta'ala hufuta madhambi muda ule ule kabla hajasema chochote. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala huangalia moyo wa huyo mtu. Sasa akishafuta yale madhambi, kwa vile mja hajui siri ya Allah kwamba kishafutiwa yale madhambi, huanza kulia, huanza kujuta, huanza kufanya matendo mazuri. Mwingine akaamka usiku kumlilia Mola wake mwezi mzima au miezi miwili au mwaka mzima kwa ile dhambi tu, maana ni kubwa. Anamlilia, pengine kamshirikisha Allah, pengine kazini, pengine kala riba, pengine na mengine mengi. Alipofanya jambo hilo, anaona kila siku kwamba bado Allah subhanahu wa ta'ala bado hajanisamehe. Huyu mtu analia tu. Sasa kulia kule na kulalamika kule kwa siku ya kwanza tu huwa Anapandishwa daraja. Yaani yeye alipomuomba Allah msamaha siku ya kwanza tu na kujuta moyoni na kuahidi kutorudia, Allah alifuta dhambi ile. Sasa kinachofuata, ikiwa ataendelea kujuta na kulalamika na kusikia uchungu kwa nini amefanya dhambi ile na kuzidisha matendo mazuri, kule anapandishwa daraja, anapandishwa daraja tu. Kila akikumbuka ile dhambi analia. Lakini ndugu zanguni, mpaka tuwafikishwe, kila akikumbuka analia na kuomba msamaha kwa Mola wake. Ikadumu hiyo hali mwaka mzima, akawa huyu mtu kutokana na kujuta na kulia yuko juu kweli kweli kidaraja. Allah akampandisha daraja, kampa pepo ya juu kutokana na kulia kutokana na dhambi ile aliyoifanya. Mpaka Ibilisi anajuta, kwa nini nimemshawishi huyu mja akafanya dhambi hii? Mimi nimemshawishi afanye dhambi hii nikijua ninamwangusha, kumbe ndio sababu ya yeye kupandishwa daraja. Lakini mpaka uwafikishwe uwe katika hali hiyo, ndugu zanguni. Ama kwa mtu mwema ambaye anafanya madhambi ama anafanya amali nzuri, mtu anafanya amali nzuri mpaka inafikia hatua anajiona kwamba mimi hapa nilipofikia sasa, bwana, mimi nikufa tu ndio niingie wapi? Peponi. Yani kuna kitu kinaitwa ala ujubu. Ujubu kule kupendezwa na matendo yake. Naona eh? Anajiona amefika pazuri, nimefanya amali nzuri sana hapa bwana, mimi nikifa ni peponi tu, mpaka anaanza kuwa mkasiri, yani anaanza kupunguza punguza na punguza punguza, anatakabari, anajiona mimi niko juu, nimefanya amali, nimeabudu miaka 70 bwana, namshukuru Allah amenipa miaka 70, sijakosa swala hata moja, mmekosa, sijakosa takbiratul ihram ya imam, sijakosa sunna. Akawa anafanya ujubu, kujiona kwamba amefikia daraja nzuri. Kwa hali ile Allah subhanahu wa ta'ala hataki mambo yanaitwa ujubu na takabur, hayataki. Hataki mja yeyote kujiona, kujizaki nafsi yake, hataki. Allah subhanahu wa ta'ala kishakataza, wala tuzaku anfusakum, msijitakase nafsi zenu ukajiona mimi hapa nilipofikia ni pazuri. Basi kwa hali ile Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukupa mtihani mkubwa ukafanya jambo ovu, halafu baada ya hapo usipate nafasi ya toba ukawa umekufa kutokana na nini? Na ujubu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ukifanya ujubu anafuta amali zako. Hapendi mtu mwenye kujiona kwamba mimi nimefika daraja nzuri, bali siku zote mwanadamu Muislamu atakiwa kujiona mimi nina mapungufu, mimi nina mapungufu makubwa katika haki za Allah. Kwa hiyo tuwe katika hali hiyo, na tukiwa katika hali ya kujiona kwamba tuna mapungufu, kila siku tutakuwa tunamjutia Allah na kumwomba msamaha kutokana na madhambi yetu. Sasa basi, ndugu zanguni, kwa kumalizia, mja atakiwa kurudi kwa Mola wake kwa kuzitimiza nguzo alizoziweka, nguzo za tauba, hususan katika mwezi huu. Tunatakiwa tufahamu ni zipi nguzo za tauba ambazo madhambi yangu niliyoyafanya ili Allah yafute natakiwa kuzifanya au kuzikamilisha ni zipi? Jambo la kwanza ni al-iqla'u ani dhambi, awe amejing'oa katika ile dhambi, kwa maana amekoma, haendelei nayo na asiazimie kuirudia, akome kabisa kuendelea na dhambi ile. Ndugu zanguni, mwezi wa Ramadhani huu tumeacha maasi mengi, tumejitahidi, tunasimamisha swala. Mtu ambaye anaazimia katika moyo wake kwamba wacha nisimamishe, kama wale wenye kuvunja jungu, wacha nisimamishe haya maasi kwanza, huu ni mwezi wa tauba, lakini moyoni anaazimia kwamba baada ya hapa nitarudi kuendelea na madhambi yangu. Allah subhanahu wa ta'ala huwa hapokei tauba yake, huwa hapokei tauba yake abadan. Wewe unayazimia, anayazimia kwamba ninaswali mwezi wa Ramadhani, baada ya hapo taendelea na shughuli zangu. Bana, watu wengi wanaswali mwezi wa Ramadhani, na mimi nikionekana siendi itakuwa ni aibu, na mimi bana, mtu mpaka inafikia hatua kama vile ni ubadu Ramadhani, ni waja wa Ramadhani tu, anaazimia kwamba baada ya Ramadhani ataendelea na mambo yangu. Ni kama wale wenye kuvunja jungu ambao kabla ya Ramadhani kwa siku mbili tatu wanakwenda kufanya maasi mengi, halafu wanafunga yale maasi, kwa maana baada ya Ramadhani watarudi kule kule. Mtu kama huyu hana msamaha wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala hamwandikii maghfira ya aina yoyote. Kwa hiyo mtu Kwanza ajing'oe katika ile dhambi kikweli kweli, awe haendelei nayo. Halafu pia annadamu, ajute kikweli kweli moyoni mwake. Hiyo annadama ni bainahu wa baina rabbihi, ni kati ya yeye na muumba wake. Sisi hatuoni kwamba wewe unajuta sasa hivi au moyo wako umeungua kiasi gani kutokana na yale madhambi. Hakuna mtu anayenijua wala hakuna ninayemjua wala wewe humjui yoyote kwamba huyu katubu kikweli kweli, ni kati ya yeye na Mola wake. Ndio maana haitakiwi siku zote mwanadamu kuamua kumkatia mwingine kwamba wewe bwana, Mola hakusamehe hata ufanyeje, kwa madhambi hayo Mungu hakusamehe. Visa vingi vimeelezwa, haitakiwi mtu kusema hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kujuta kikweli kweli, wote yatakiwa tujute kikweli kweli kutokana na madhambi tuliyofanya kabla ya mwezi wa Ramadhani, ili Allah subhanahu wa ta'ala apokee toba yetu. Halafu nguzo ya tatu ni al-azmu ala alla yaudu, kule kuazimia, atie azma moyoni mwake kwamba sitorudia dhambi hii, sitoirudia tena. E Allah, nakuomba unisamehe, sitoirudia dhambi hii tena, moyoni mwake, kati ya yeye na Mola wake. Mambo matatu hayo: kujitoa katika dhambi usiendelee nayo, kujuta moyoni na kuazimia kutorudi katika dhambi ile. Halafu ikiwa dhambi ile inahusiana na hukuku al-akharin, hukuku al-adamiyin, yani ni dhambi iliyo kati ya wewe na mja mwingine, umechukua haki yake, umevunja heshima yake, umemsengenya, umemtukana, ili mradi umempunguzia chochote katika vitu vilivyo katika haki yake. Maana dhulumu maana yake ni kupunguza. Umevunja heshima yake, ukafika ukamponda ponda pahali, yatakiwa uhakikishe unamalizana naye, hata kama sasa inabidi uende bwana na kuomba ndugu yangu. Ndio maana unaona watu wengi ni wajanja, anakuambia ndugu yangu, mwezi wa Ramadhani unaingia, kama nimekukosea naomba unisamehe, kama umenikosea na mimi nakusamehe. Ndiyo, kama mtu namna hiyo ataridhika sawa, lakini kuna mambo mengine mpaka urudishe, mpaka uende kwa huyo mtu, pengine hata hakujua kwamba umemfanyia kitu fulani. Lazima uhakikishe unasuluhisha kati ya wewe na yeye. Kama ni haki yake unamrudishia, kama ni kumuomba msamaha kutokana na madhambi uliyoyafanya juu yake unamuomba msamaha, ili mradi umalizane naye. Allah subhanahu wa ta'ala haingilii kati ya mja na mja mpaka nyinyi wenyewe mmalizane, ndio Allah anafuta. Ama yaliyokuhusu wewe na Mola wako, yeye huwa anafuta mara moja ukishamkabili tu. Kwa hiyo tujitahidi tushike hizi, tuendelee nazo kipindi kizima cha mwezi mzima, na kuzidisha amali nzuri, kusimamisha ibada za faradhi, kujitahidi katika sunna na nawafil, kujitahidi kusameheana na kuombana msamaha na kutoa sadaka kwa wingi, kwa sababu sadaka ina nafasi yake katika Uislamu katika siku za kawaida, ama katika mwezi wa Ramadhani ni zaidi na zaidi na zaidi. Ndugu zanguni, tuko katika kumi la kwanza, bali leo ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu tusipoteze fursa zetu, tujitahidi, tujipinde kikweli kweli katika amali nzuri, tupunguze shughuli zetu nyingine ambazo zachukua muda mrefu, ili tukabiliane na amali nzuri katika mwezi wa Ramadhani. Hatimaye Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe na kutuandikia kwamba katika utaqau minan nar, katika waliofutiwa hukumu ya kwenda motoni insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'a minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة.